Viewers of the Mwabili Mwagodi channel, welcome back to Mwabili Mwagodi TV. Leo niko na mgeni mashuhuri. Most of you know him, Mr. Woza Woza himself.
Mr. Woza Woza from Chizzi Podcast.
Yes, Rapcha The Sayantist.
Yes. Yeah.
Rapcha, big up.
Niambie bro.
Asante sana kwa kuniinvite.
Asante sana mzee. Asante sana mzee kwa kutokea. Sasa
This is Rapcha Sayantist Studio. Nimekuja hapa tumerecord episode moja, itatoka sijui ni Sunday ama Monday. Rapcha atatuambia. I will keep you updated on the channel. I just wanted to introduce you to my viewers. Sawa? Hebu waambie wewe umeanzia wapi kazi ya, maanake mimi nimekuona kitambo NTV.
sasa mimi sasa nilianzia pale KBC, Kenya Broadcasting Corporation. Pale nilienda nikiwa kijana barobaro. Hiyo siku nilikuwa, was it 18? I think I was 18 or 19. Nikiingia pale hivi.
Which year was that?
Ilikuwa the year 1998.
98.
1998. Before the new millennium. Hiyo siku TV zilikuwa black and white. So sisi tumekuja tukazirusha mpaka colored. So nikapiga pale, nilipiga roughly kitu kama 6-7 years hapo.
KBC.
Hapo KBC. Hiyo siku tulikuwa tunalipwa na kitu inaitwa voucher. Sijui kama ushaishinda kitu kwa radio. Ukaambiwa come for your voucher and go to the supermarket.
Hebu tuambie history ya vocha. Ati unalipa na vocha aje?
Unalipwa na voucher mzee. There was no payment.
How?
Si unajua tu entertainers hawako wamechukuliwa serious. So it was not like a real job. It was just a token of appreciation.
Okay.
Na si mi peke yangu, even mzee Ojwang, all these stars walikuwa tu hivyo wote tunapanga line, we get a voucher and then you go home.
So what happened ukatoka KBC?
KBC nilichomoka because niliingia kwa radio. Na kwa radio nilikuwa nataka kuchange jina. Unajua KBC nilikuwa napigilia character, ilikuwa inaitwa Lambert Wekesa Wesonga. Nilikuwa napiga Kiluhya peke yake, but hiyo ilikuwa inani limit in my business. Unajua niko na accents mingi, niko na Kijaluo, niko na Kikale, niko na Kikuyu, niko na Kikamba. But now the comedy that was being done at that time ilikuwa you have to pick a character and stick with it forever.
Mzee Ojwang, Mama Kayai, Ondiek Nyuka Kuota.
Si unaona vile ilikuwa. Yeah.
So unajua wazee wote.
Yeah, najua hao wazee wote. So kama ulikuwa na kipawa ingine maybe unaweza fanya impressions maybe ya kama Muoria. Hautakuja kuifanya sababu tayari washa. So nikaona KBC, so nikatoka, nilikuwa nataka kuleta hii character ya Rapcha Sayantist to life, unajua. So nika drop ile. In order for me to drop that one I had to leave KBC. So hiyo ndio ilikuwa the reason.
So ukaingia radio station gani hiyo?
Nikaingia Ghetto Radio. Ghetto Radio sasa ndio ikazaliwa.
Ikianza.
Ghetto Radio ikianza. Ghetto Radio unajua ilianza na vita. Ilianza na post election.
Yes.
Post election ikiendelea Kenya, Ghetto Radio ilikuwa inatengenezwa.
I remember.
Yes. So by
Ghetto Radio ilibadilisha landscape kabisa ya radio.
manze, so by the time mimi naenda Ghetto Radio, singeweza kurudi sababu kulikuwa na vita. So tukalala studio. Mimi nilikuwa na maganji yangu, kesho yake nikakula, nikatulia. Unajua hiyo wakati yani sina bibi nini. So niko tu hivyo yani sijali kama nyumba imevunjwa. So nilitulia pale Ghetto Radio for like 4 days. Juu ilikuwa Ngara so. Nakuja tunatulia pale tunapiga story, mimi natoka Maraoni naenda because it was a bit peaceful because in Mathare Valley there was serious fighting.
Okay, so now and then Rapcha Sayantist took off because now I remember mimi nilikuja kwanza kuona lini?
Rapcha Scientist took off, yeah.
Mimi nilikuja kwanza because I was not listening to radio much that time and I was not listening, but
And then Ghetto ilikuwa Nairobi peke yake.
ilikuwa Nairobi peke yake, si ndio?
Ilikuwa Nairobi peke yake, yeah.
So and then you blew up in Ghetto Radio.
Ghetto Radio, sasa I stopped doing impressions, ile inaitagwa impressions comedy, ile sasa unakuwa, you get in character. Sasa nikaanza kufanya kitu inaitwa stand up comedy. In 2009 nikapiga stand up comedy ya kwanza hapa hivi Kenya, ilikuwa inaitwa Rowan and Katwan. So sikuacha comedy, nilichange tu. So unajua for example kama mtu kama unajua Alexander Josphat, so unamjua ule anapiga accent ya Kimasai.
Alexander, yes.
So mtu kama Alexander Josphat sasa akakuja tu aseme yani aanze kufanya shughuli bila kuweka ile Kimasai. Unajua watu wengi sana inaweza, so unajua tu vile Wakenya inakuwa no one is going to believe it.
No one will believe.
So nili have to take a lot of time unajua kubuild hiyo Rapcha Sayantist.
Okay. And then mimi now sasa pale nilikuja kukuona ni kwa Mwafrika mkiwa, was it Nation?
Ilikuwa Raia, ilianzia
Raia, yes. That is when I started following you guys.
Yeah. Hiyo ilikuwa the first podcast in Kenya. Ilikuwa like I would say the first major podcast because sasa Raia Tulianza kuifanya online. Amini usiamini. Ilikuwa on YouTube. Unajua hivyo?
That early YouTube.
Ilikuwa online. Ile siku tulianza kufanya Raia, watu walikuwa wananunua MBs 24 hours 8 shillings. Unlimited.
Enzi za Bob Collymore hizo.
Enzi za Bob Collymore, unlimited data. So in fact Safaricom ilitupatia kazi. Ikatupatia kazi because tulikuwa tunafanya kitu online. So Safaricom ikatupatia kazi na sisi ndio tuli launch hii kitu inaitangwa *544#. Ukienda kununua data. Because that was the one of the things zenye watu walikuwa wanaona online. There was nothing else people was watching online. So kutokana na pale ndio K24 wakaona this thing is big. Can we put it on TV? So wakaiweka on TV. Ilikuwa inakuja before news, ilikuwa 5 minutes. It was a 5-minute podcast. So it was supposed to come before news and then news ifanyike. So NTV wakaona this is a good idea, haina haja ifanywe dakika ngapi? Dakika 5. So NTV wakaichukua kama an entire show.
Sure.
So tunafanya hiyo like 5 stories, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes to a 20, 25 minute program.
30 minutes.
And then from NTV something happened. The leadership changed. When the leadership changed, the first statement kutoka ilikuwa ni hiyo kipindi tai kuonekana. Sisi hata leadership hatukujua nani ameingia. Ili change tu na tukapata
Let me ask you.
because it was political. Don't forget.
Let me ask you. Eh? So I don't want to go deep into because I know the people who know you wanajua wewe na Mwafrika mmekuwa close for a long time and you've had a kind of a fallout. But mimi kwangu I'm sure you are brothers na I'm sure bado mnaongea na bado mtaongea tu. Sawa. So I need to understand the ownership of your show sasa. Sasa mko YouTube. Si ndio? I feel that is most important for me and my viewers. You're in YouTube, now you are taken to K24. Mnalipwa mshahara ama ni contract? Like how is the compensation like? And because you see this one, especially for wale young creators ambao na watch, waanze kujua wakijipanga TV ikimfuata ama radio, how do I go?
Okay, I would say this, hiyo time, around that time, we did not know that TV we did not know online, hii social media itakuwa that big.
You didn't understand it.
So we didn't understand social media. So when TV came knocking, hatukujua tunawacha nini? Bahati. Because sasa kama tungekuwa tunafanya online kutoka ile wakati mpaka sasa, tungekuwa hata labda tunaishi ng'ambo. Lakini sasa lakini sasa vile wali come through K24, tuliona ni kama it was a big thing, unajua.
Sasa mngekuwa ma Mr Beast.
Because everyone in Kenya wanted to be on TV. But sasa wakati kama huu ukatoka online and then uende kwa TV, it will be, hiyo time ilikuwa mistake. Now it will be a major mistake.
Bigger mistake.
Yeah, bigger, bigger mistake.
Ama hamngeacha presence yenu ya but you didn't know at that time.
At that time we did not know. And then again, don't forget the original Raia idea haikuwa yetu. The original Raia idea ilikuwa ya jamaa anaitwa Humphrey Kariuki. So it was a three-man production. Humphrey Kariuki alikuwa cameraman, alikuwa director, alikuwa producer, and he is the guy who negotiated for TV.
Producer.
So si tulipigiwa tu simu. So he was like the engine of the thing. So si tulikuwa tumetulia, tukapigiwa simu, K24 wants to take this thing. In fact, he's the guy who went to negotiate with them. I'll be honest with you, mi sikuwa rada. Yeye mwenyewe tu ndiye alienda akatafuta hiyo deal na akapata hiyo deal. And then we used to work together. So sisi hatukuwa kanyaga kwa screen. It was just him dealing with. In fact, it was him being paid.
Let me ask you, in hindsight now, especially for young creators, upcoming creators, how would you advise them whenever, especially wakijipata kwa situation kama hiyo yako? Because I'm sure, without going deeper, you are not satisfied with the work you did versus compensation uliopata, I'm sure, bila kukuuliza.
Pale kwa TV. Pale kwa TV naweza nikasema tu kitu moja. Unajua TV in Kenya, especially in this country, TV wanga kama wewe ni content creator ni exploitation. TV ni pure exploitation. Kama you are a talented star na siku moja uone umepigiwa na NTV, they are calling you to exploit you. They are not calling you to give you a contract because they have already calculated. For instance, Mwabili Mwagodi TV Wamesha calculate, wakaona Mwabili Mwagodi is going on ground doing this thing, so let's call Mwabili Mwagodi, let's call Mwagodi, tumwambie we have 50,000 shillings every month. You don't have to work anymore. All you have to do is go on the streets, give us 5 videos. Unajua for many people wataona, "Hey, manze, this 100,000 shillings video So the problems comes in kitu moja, shida inakujianga mahali pamoja.
We, ka 50. Hata mi vile nimesota sahii, Rapcha, yani ka 50 kanaweza nitoa block.
Once umeshazoea hii do, unajua watu hukuja wanakuwa lazy. So after kitu kama one year wanakuja wanakwambia, "Now you're not allowed to do what you used to." That's what they do. Every television, every radio in Kenya. Sahii ukikuwa unafanya kwa radio sahii, any radio station in this country, and then ukuwe na channel I blow up, they are going to control this channel or they are going to fire you. Mambo ni mbi. They cannot have two centers of power because wanasemanga sisi wenyewe we have to be bigger than, we are the media house, you cannot be bigger than the media house, unajua. So Mwabili Mwagodi ikiwa uko na 100,000 views na NTV iko na 20,000 views, Who is bigger?
Who is bigger?
And they are giving you roughly 50K and they are making 50 million. So unaona ile kampuni itaona instead of giving NTV 50 million na Mwabili Mwagodi ako na more, let's give Mwabili Mwagodi 200,000 because he's worth 50. Unajua tayari wanajuanga what you're worth before wakukute. So TV manze inakuanga ni dream killer. Me, according to me, TV, anything to do, even corporate, zote zinakuanga tu ni dream killer because even corporate companies, that's what they do. Once they give you, I remember hii ilikuwa major major issue. Sema kwamba tuli advertise ya Safaricom star 544 because tulikuwa like the first people to do that thing online. So what happens is once you get used to the money, they won't tell you at first. They will wait for you to get used to the money because they're giving you a lot of money. For instance, a company like Safaricom can give you like 300,000 per month or even 200 or even half a million. They have a lot of money to give. So once they pay you for like 8 months, na unajua usha get into that life, unajua umehama, so unajua the way life goes.
Umeacha kuingia base local, unaenda West.
Sasa umeget sasa hapo umetoka umeingia tayari keja ni ya kitu kama 80K, unaona? And then watoi umenini. So once you get into that life,
Umeupgrade madem kidogo.
dinga umechukua,
Umetoka kwa kitu kwa kiviti umeingia kwa BMW.
Sasa vile watakuja kuona usha settle down, watakwambia, "Mwabili, we saw your video, you were talking about Ruto. We are not saying you can't talk about Ruto, but we are telling you to be a bit careful." Hawakwambiagi wacha.
Pima.
Hey, and then hiyo ni meeting ya kwanza. And then ya pili itakuwa like, "Hey, we're having a problem with you," nini nini. So wataanza kukamia. So eventually ka uko kwa corporate utawacha kuongea siasa whether you like it or not. Utawacha kuongea politics. So if you want to be free, you have to have your own space. Hakunanga story.
Alafu mkakuja mkaingia Iko Nini na Mwafrika.
Yeah, sasa Iko Nini ilikuja, Iko Nini ilikuja baadaye. Iko Nini ilikam, I think Mwafrika alianza during COVID. Yeah. And then mimi around your time during COVID I was going through depression. I wasn't doing anything. Nilikuwa in a bad place. So around 2022 ikiisha, I remember it was August. Tukafanya interview moja pale Iko Nini. I was talking about my divorce. Unajua nilikuwa bado niko bit down kidogo around your time, 2022. Yeah. And then from there tukakuwa like we can do it like all time, so you can be coming here, we do like 1, 2, 3 episodes. Na hivyo ndio ilikuwa. And then nikapiga Iko Nini from 2022, 23, 24 na 25 for 4 years. And then 25 ikiisha tukago separate ways because Chizzi pia ilikuwa inaanza. Around that time Chizzi ilikuwa just a few months old. Yeah, I think it was like less, it was 8 months old because it was just a channel where naweza weka one video per week. So unajua those kind of channels.
Haukuwa serious.
Ilikuwa those kind of channels where naweza weka one video per week.
Sasa naona mazee mmefika, mazee mnapiga ma 100K ba.
Wapi?
Ah, mzee. Kuna video nimeona hapo mmepiga 40K views bana, anasemanga Mungu lini, God when?
Ai, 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 ai. Sasa sisi wacha nikuenjoy hiyo 40K view pia si tumeanza kuipata juzi.
Eh?
In fact I think hiyo ndio video ya, was it the second?
Ime blow up, eh? Nilikuwa na watch jana.
Yeah. So sasa hapo ndio mahali tunaanza kugrow pole pole, tunapiga na Jemo. Jemo si unajua pia kuna channel yake inaitwa Mtaani TV Kenya. So it's a collaboration, Chizzi Podcast, Mtaani TV Kenya, tunapiga piga mboka hapo.
Yeah, so that's how it happened, bro.
Sasa nikuulize swali ngumu tukimaliza. Do you wish you started earlier? Like wewe or your own thing?
To be honest, I started earlier, but I didn't have the direction. I was doing a podcast in the year 2018. Ilikuwa podcast ya Kizungu na ilikuwa podcast ya reggae. Na ilikuwa inaitwa Just Rapture. Ilikuwa tu hapo hivi kwa YouTube. So nilikuwa nimeanza kitambo kidogo, but now at that time I was doing a radio show na hiyo show ilikuwa ya reggae. So sikuwa nataka kuwa na personalities tofauti. Nilikuwa nataka kuchukua hii audience yenye iko kwa radio nilete online.
Uihamishe kwa YouTube.
Lakini nikadiscover hiyo ni kuweka maji kwa bucket ama kwa gunia. Yes, it can't happen that way. People who love radio love radio. People who love YouTube love you. Hivyo ndio.
YouTube algorithm is very different. Mimi nimejifunza for the past
Yeah, the algorithm is very, very different.
Different, yeah.
You will find that maybe on radio you are competing with maybe Kiss 100. You are competing with that audience. Ukianza kufanya the same content on YouTube, you are competing with Mokorino fulani ya Komora.
Yani it's 7 billion people.
Yani algorithm ndio inakuletea competition.
Yeah. It is 7 billion people versus you.
Yeah.
Rapcha The Sayantist.
Yes, sir.
This is the Mwabili Mwagodi TV channel on YouTube. Asante sana mzee kwa kunipatia opportunity.
Shukran, bra. Hata mi shukran sana mzee.
This is Mwabili Mwagodi TV on the ground. Niko hapa kwa studio ya Rapcha The Sayantist. Rapcha is one of the first people on YouTube mwenye alini-invite kwa channel yake. I'm sure most of you have seen that interview. And today is 21st of May. I am back. So in the next... Itatoka lini?
Itatoka kesho. Hii Kesho on Saturday.
Kesho Saturday, eh? Yeah, Saturday 22nd of May. We are going, Rapcha The Sayantist is going to upload a collabo. Nani? Thank you very much for, yani asante sana kwa big up sana kwa opportunity.
Karibu mzee. Karibu sana mzee.
Umenijenga sana hii channel yangu.
Asante sana mzee.
You're one of the people who've built my channel. Nikija hapa nilikuwa na 400 on 20th of March. Nilikuwa na 400 subscribers.
Sasa
After umeupload ya ile collab yetu, tumepiga 800. Sawa.
mzee, na watu wazidi kuongezeka.
Yes.
Yeah.
And ni kazi ngumu, but I love it. And mimi I really love your support.
Yeah.
Big up, man.
Asante sana.
Asante. Thank you.
See you on the next one.